Au tuchukulie kila wiki asafishe mara moja, ni mshahara upi anaupata anaweza kuugawa kwenye kusafisha figo na matibabu, anaweza kuugawa kwenye kodi, anaweza kuugawa kwenye chakula na mambo yake mengine yakaenda vyema. Maana yake tunaleta ufumbuzi wa kuwafanya Watanzania wenzetu kuwa na taafifu ya afya katika safari ya maisha yao. Kwa tuna kila sababu ya kuipongeza wizara husika, tuna kila sababu ya kuelimisha Waafrika wenzetu au Watanzania wenzetu waweze kuwa imara kwa kutumia mali asili yao. Anaotengeneza mashine hii hatunipenda. Kwanza atasema ni kitu hakiwezekani, lakini huu ni ushuhuda wa hospitali, nyaraka zote za hospitali husika. Ukiona naongea kitu nina ushahidi, mimi huwa sikurupuki. Mimi naongea ninachojua, najua ninachoongea. Kwa tena kaniletea kijana, mama yake alikuwa hospitali, yuko hali taabani, figo zimekuwa hali mbaya, sumu kiasi cha kuwa 1200 si jambo dogo. Lakini kwa siku kadhaa, siku tatu, siku tatu, siku 9, sumu imerudi kwenye 100 na kitu. Tunakuonesha miti yetu, taaluma zetu za Afrika zinavyoweza kutatua changamoto zetu. Mwenye mashine hii atasema ni swala haliwezekani, hicho kitu hakipo, dawa hazikufanyiwa tafiti za kisayansi, ni lugha ya ubabaishaji, ni porojo, kwa sababu anaona kabisa watu sasa hawatokuwa waumini wake, watakwenda sehemu nyingine, kwa sababu mgonjwa anachotafuta ni tafifu ya afya yake, hatafuti vingine, anatafuta unafuu wa afya yake kwenye safari ya maisha yake. Kwa hiyo mtu kama huyu huwezi kumweleza chochote kuhusu T.R Msigwa. Ndio maana tukaona hapana. Wakati tunakusanya maoni Ifakara na bonde lote la Kilombero, kwa maana ya wilaya zile kabla hazijagawanywa, tulijifunza mengi na tuliona mengi, na ndio maana tunaendelea kuwa majasiri, kwa sababu tunajua tunachofanya na tunafanya tunachojua, lakini ni ukweli ulio wazi kuwa suluhisho na ufumbuzi wa changamoto ni 4A9. Kwa tunajipanga vyema kujikinga, lakini kujipanga kwenyewe ni kumtegemea Mungu, kwa sababu kama Trump kakoswa risasi katika ulinzi ule, wasiopenda mafanikio ya muhusika ni wengi zaidi, kwa sababu wanashindwa kutumia maarifa, choyo na ukosefu wa kuona mbali inawalazimisha kufanya uadui, kwa sababu wamejitahidi kufikia hapo ulipo wewe, wamekosa kufanya hivyo, wamekosa kufikia hivyo, inalazimika watafute njia ya mkato ili mradi tu usifikie katika lengo. Kuna mtu mmoja nilimfuata katika mikoa niliyopita, alisema, bwana, mimi sijapona, nimetapeliwa. Nikamwambia mimi natoka Dar es Salaam na kufata ulipo, unithibitishie namna gani umetapeliwa. Nafika namuuliza kipimo, tena ni mtu mzima na miaka 60. Nikamwambia siwezi kuambia chochote kwa sababu ya umri wako, lakini unafanya makosa. Thibitisha kitu ambacho sisi hatukufanyia sawa. Vipimo hivi hapa. Hatimaye akasema, Msigwa, naomba unisamehe. Ndio maana tunasema ni vizuri zaidi kama lugha ya Kizungu si yako, na inawezekana ikawa sio yako, yako ikawa ya Kichaga au ya Kizaramo au ya Kindengereko, inawezekana. Si lazima wewe ujue Kiingereza, si lazima, wala sio ujanja kujua Kiingereza. Leo wa China wameendelea mbali zaidi. Leo watu wa Korea wameendelea mbali zaidi.